Mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, ku like pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa kuliko ambalo tunalo siku ya leo ni kuhusiana na yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kwenye mipaka ya Tanzania, ambapo kwanza kabisa tunaanza na kuangazia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wenye maskani yao jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, ambapo wamekuwa hapo kwa miaka takribani mingi sana isiyoweza kuhesabika, enzi za mababu na mababu, lakini pia ukihitaji tuhesabu namba, namba zinasoma. Ni miaka ambayo Simba Sport Club wamezidi kujiimarisha katika engo mbalimbali. Ni miaka ambayo Simba Sport Club kila kukicha wanazidi kuweka taswira mpya kwa mashabiki zake. Sasa hii ni 5 Yetu Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Simba Sport Club ambao wao maskani yao kama nilivyokujuza pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, leo walikuwa wakifanya mkutano mkuu wa chama ambapo mambo mbalimbali yameweza kuibuka ndani ya ukumbi wa mkutano ambapo Simba walikuwa wakiendelea na mkutano wao. Moja ya vitu ambavyo waliweza kuzungumza ni pamoja na uwezo ambao wameutengeneza wa kuweza kufanya vizuri katika digital platform. Hapa nazungumzia mitandao yao ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na mitandao yao mingine saidizi kama vile WhatsApp channel. Mpaka wamefika mbali, wamepanga kuweka WhatsApp channel kwa upande wa Kiarabu pamoja na upande wa Kifaransa na Kiingereza. Klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba ni moja kati ya klabu bora hapa nchini Tanzania kwa mafanikio makubwa ambayo wameyapata kuweza kufika hatua za robo finali klabu bingwa barani Afrika pamoja na kufanya vizuri kuweza kufunga vigogo wakubwa barani Afrika. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imezidi kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo wamekuwa wakiicheza. Hii imepelekea ndoto yao kufanya vizuri zaidi ikionekana kuwa imara kama ambavyo inavyotarajiwa. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao maskani yao ni jijini Dar es Salaam, leo walipokuwa wakifanya mkutano wao mkuu, Mohamed Mo Dewji, rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, aliweza kuongea na kuweka mipango madhubuti ambayo wao kama timu wanayo kuhakikisha kwamba klabu ya Simba Sport Club inazidi kuimarika kila kukicha ili kuweza kufikia ndoto na mafanikio ambayo wanatamani kuyaona. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yenye maskani yake jijini Dar es Salaam, mitaa Kariakoo, wamezidi kufanya vizuri katika anga za kimataifa kwa kuiwakilisha na kupeperusha bendera ya Tanzania kwa kufika hatua nyeti zaidi kwenye michuano yao mikubwa ya Afrika. Matamanio Mohamed Mo Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba, ni kuchukua ubingwa wenyewe wa Afrika, jambo ambalo basi hayo yote yanawezekana endapo Simba tu wataamua kuweka nguvu zilizoshiba kuhakikisha kwamba wanachukua kombe hilo. Pamoja na mambo mengine mengi ambayo pia yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa bosi wao Mohamed Mo Dewji wamesema wametoa shilingi bilioni 7 kwa ajili ya kuhakikisha Simba inaendelea kufanya vizuri kwenye michuano yake ya kimataifa ya ndani ya klabu pamoja na michuano yake mbalimbali kama vile Kombe la Mapinduzi, kuhakikisha kwamba makombe yote wanaweza kuibuka na ushindi mnono na kuweza kuchukua ubingwa ili kuendelea kuwa tishio barani Afrika. Pamoja na mambo mengine mengi unaotamani kuyapata, basi subscribe, ku like pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media.